Naam, mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja tukufahamishe taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Ni kwamba kliniki moja hapa jijini Nairobi imefichua kuwa asilimia 75 ya watu wanapatikana na magonjwa ya zinaa kati ya kila sampuli zaidi ya 10 zinazofanyiwa vipimo kila siku. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezuru kliniki hiyo ambayo sasa imezindua mashine maalum ya kupima magonjwa ya zinaa kwa njia thabiti na haraka.
Hii ni kliniki ya AHF katika mtaa wa Mathare jijini Nairobi. Kila siku hospitali hii inakagua takriban sampuli 20 wanaopimwa magonjwa ya zinaa kutoka maeneo tofauti tofauti hapa Nairobi. Cha kushangaza ni kuwa watu 15 katika sampuli hizo wanapatikana na angalau aina moja ya magonjwa hayo, hususan kaswende, kisonono na klamidia.
The positivity rate forms around 75% of the cases we see in a day. Actually, a bigger number of patients we see is adolescents and young people, forms the majority of the patients we see. But we still see adults also come in and treated for STI.
Baadhi ya dalili za magonjwa ya zinaa ni kama vidonda katika sehemu za siri, uchungu wakati wa ngono, kutoa uchafu katika sehemu za siri, kuhisi uchungu wakati wa kwenda haja ndogo na kuhisi uchungu katika utumbo. Ila sasa wataalamu wa afya wanaibua hofu kuwa Wakenya wengi hususan hapa Nairobi hawana dalili hizi licha ya kuwa na ugonjwa wa zinaa na hivyo basi kuhatarisha afya yao.
At least 50% of the clients we see in the wellness clinic don't have symptoms.
It's not a must that you have any symptoms that's suggestive of an STI, but you can also just come here to be screened for that and get to be diagnosed and also offer treatment.
Some of those STIs, they break the skin around the private parts and therefore making it easy for the virus to enter the body.
Wanaopatikana na ugonjwa wa zinaa wanahimizwa kuwasalimisha waliohusika nao kingono ili kudhibiti msambao wa ugonjwa huo. Wakenya wakihimizwa kukoma kuingia katika mahusiano na wapenzi wengi.
Counseling education these clients we offer is to break the chain of transmission, because if you don't also treat the partners, the infections will never clear.
Mwaka 2022 Shirika la Afya Duniani lilipuliza kipenga kuwa watu milioni 1 wanapatikana na angalau aina moja ya magonjwa ya zinaa kila siku. Mwaka huo huo watu milioni 8 walipatikana na ugonjwa wa kaswende huku vifo 230,000 pia vikinakiliwa ulimwenguni. Hali sawa ilishuhudiwa nchini Kenya, hususan katika jiji la Nairobi.
Remember about COVID, people were talking about the big G. We remember the big G, big gonorrhea. When the lab people worked on it, they discovered it wasn't gonorrhea. It was actually syphilis. The problem with that syphilis was resistant to some of the commonest treatments.
Katika juhudi za kuboresha matibabu na kugunduliwa kwa magonjwa ya zinaa, mashine hii inasemekana kuwa njia thabiti, kwani inaweza kukagua sampuli 12 kwa wakati mmoja na kwa muda wa saa moja pekee. Vilevile, mashine hii ina uwezo wa kugundua magonjwa ya zinaa yaliyo sugu na yasiyotambulika kwa urahisi.
There are 12 tests in a panel. So we do not just the top three, they were giving you the top three, but they do a lot of other background, other tests that are usually, some of them are uncommon.
Baadhi ya vipimo vinavyofanywa kubaini magonjwa ya zinaa ni pamoja na sampuli ya mikojo, sampuli ya damu na sampuli kutoka sehemu za siri. Baada ya hapo, vipimo vinawasilishwa katika mfumo wa PCR na hapo ndipo afisa wa kliniki anatoa mwongozo maalum wa matibabu kwa kufuata mwongozo wa Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya nchini.
That test costs us about 4,800 to 5,500 per test per patient. So it's not something that you can scale up that quickly.
Magonjwa ya zinaa kwa mara nyingi husababisha msambao wa virusi vya HIV na pia kusababisha waathiriwa kuwa tasa. Utumizi wa kondomu unasemekana kuwa njia mwafaka ya kudhibiti msambao wa magonjwa ya zinaa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji.